Hi guys, and I'm Paris, young and saved.
Hello, my name is Anne. Welcome back to our channel, Young and Saved, where we portray Christ in a different, unique manner. And we also show that,
You can still be young and be on fire for God.
yeah, it doesn't matter who you are. And first of all, before we even try to forget, we want to thank our 100 subscribers.
Subscribers.
My goodness, you guys have amazed us. By the clicking up on chini, sharing and liking. Because of your sharing and your liking and commenting below, we've been able to hit 100 and counting subscribers.
Subscribers.
It's something to celebrate God for and to celebrate you guys for. Because when we started, we didn't even think if anyone would be interested kuona or view anything that we are posting.
Kuona, kuwatch.
So we are glad and thank you for being faithful.
Yeah.
Yeah, so we are going to straight away start with our topic, which is the 5 causes of a broken marriage. So sadly, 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 marriage has been, yani imekuwa and will I use the word distorted? Ama I don't know if, hey, I don't know if Satan ameamulia marriage ama what is happening.
Destroyed.
Because every time kwa news, it's violence, right, left and right, mangumi, mangumi, people are hitting each other, children wamekuwa wameachanishwa.
Wanauliwa hadi wengine wanakufa hadi juu ya hiyo nini.
Yeah, so we decided to do this video at least to encourage you mwenye uko kwa marriage, ama you that you are about to join marriage, to be cautious of these 5 things, which are, number 1, lack of communication and time.
Yeah. Communication and time.
Yeah, lack of communication and time. Communication is essential, yani is important to every relationship. It doesn't matter if it's between marriage, ama between a sister and a sister, or a boss and an employer.
Family.
If you do not communicate with that other person, then huyo mtu atajuaje what your dreams are, ama what you are hurting from, ama what your story has been, ataelewaje?
Through communication ndo tunapata our pains zinakuwa released na nini our hardness, kitu yenye una feel ye iko nini, iko hard on you.
Yeah. Yeah.
At least unajua kuna mtu mwenye you can talk to, you can be encouraged.
A shoulder. Yeah, it becomes easier.
Somebody that you can cry on ama to.
Yeah. Yeah, even in the Bible in James 5:16. So as we were saying that lack of communication is a very important and significant part of a marriage. You have to discuss things, you have to talk, even just having fun, joke with each other. No, no. Because if you're not going to have fun with that person that you're going to spend the rest of your life, you're going to laugh with your friends, my boys, ama the girls, I don't know, whatever they call hizo groups. It's not wrong to have friends and to have all those things. But if you're not going to start from home, then you expect
Nje itakuwa better.
nje itakuwa better. You're always going to nini, to, yani, hiyo marriage yenyu itakuwa fruitful. Tuseme tu kweli. Even if this applies even in a company. If you don't talk with your colleagues, you will never understand them. Unaona? So utakuwa unashangaa huyu mtu anakuanga hivi kwa nini? Kumbe ni juu hujaiongea na yeye, ujue maybe anapitia situation fulani. Unaona? So communication is very important to marriage. Speak to each other. Number 2. Ama you had something to say?
If you unapatanga hadi through communication ndo mnaweza hata supportiana kwa maybe huo mtu kuna vitu zenye unafanyanga zenye hapendi, na sasa bila kuongeleshana utaendelea kufanya ukifikiria ni kitu mzuri, na yeye maybe apendangi kenye unafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unaona kuongeleshana inakuanga important.
Right on the spot. Kitu ikifanyika, discuss it. Wacha kuweka ati after 2 years ndio unasema unakumbuka ile mwaka ya 2209 sijui ulinifanyianga. Ulifanyianga. That one is a boring story. Sasa unapeana. Hiyo ni issue ilishapita. So wachanga kunyamazia vitu, ongea, communicate with each other, speak, open up, be a transparent person. Haya, number 2, lack of understanding. Yeah, lack of understanding.
Understanding, support and trust.
Yeah, lack of understanding, support and trust. That one goes from lack of communication. Do if I don't know you, ama if I don't know Your characters ama vitu unatakanga, dreams unatakanga, visions unatakanga, nitakuunderstand aje, nitakusupport aje, eh? So let us work on that as people, as spouses, as people even outside there, to create better relationships za kuavoid nini, za kuavoid violence, eh?
Violence.
Nini, talk to each other, try to understand that other person. The reason we are saying understanding is important is because you are created as a different person. What your characters, si hakuna mtu mwingine.
Hazitawahi kuwa kama ya huo mtu.
Even twins, they are identical, but they have so different characters. So if I do not understand this other person's characters, itakuwa tuna fight kila saa. Juu unaona maybe I'm a calm person, tuseme mimi I'm a quiet person, and then this one akuwe ni mtu mwenye ako outgoing, mtu mwenye anaongeanga, sasa atakuwa anaona, ah, huyu ni nini anakuanga kama ama huyu anakuanga boring aje, unaona?
Boring.
So what we are saying, try to understand, compromise nini, ama you come up with ideas za ku bring this person towards where, yeah,
Close each other tu msaidiane kunini kukaribiana yani.
kukaribiana na kuupliftiana, unaona? So for example, there's someone who told me a story that one of the, I mean, when they got married, the husband wasn't used to showering daily. Unaona? But this girl ni mtu ako clean, ni mtu ako clean, unaona? Of course, not, let me not say of course, you maybe some girls, but we are saying that huyu msichana akaona, hey, I need to upgrade, to bring this person kwa hii character ya kupenda cleanliness, unaona? So what did she do? When wakiamua ni kwenda kushower, yani analeta ideas, hey, you can go and shower with me, yani vitu kama hizo, unaona?
Zenye zitamfanya apende kufanya hiyo kitu.
Yeah, mdogo mdogo akaleta huyo jamaa kwa hiyo nini, sasa inakuwa ni yeye hadi anaambia huyu sasa twende twende nini hivyo. Sasa that's how understanding each other works. You have to understand that other person. Ukinotice weakness yangu ni hii, try to help me, wacha kunikashifu, eh?
Yeah, kuimake. Lakini most of the marriages people wanaangalianga weakness yako, wanaitumia against you badala na hiyo mko wawili, anaitumia against you badala nini aitumie ndo iwalet iwafanye wakuwe closer.
Yeah. I uplift, eh. Yeah, you are supposed to be the Bible says that nini, rib ya huyo bibi yako ilitolewa ndani yako. So even if ako na weaknesses, si unafaa uendue na umsaidie kuzitengeneza, ku uplift, eh? Kama ni mtu maybe apendi kelele, try to bring the to nini, to kutulia pia wewe. Usikuwe na kierere sana. Yeah, so understand, those are just few basic examples zenye tunapeana juu mambo ni mingi, unaona? Haya, number 3. What is number 3? The third one is lack of mutual cooperation. Hey, this one has hit the marriage like boom, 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 boom.
Ni juu huyu anataka yake ifanyike, huyu mwingine anataka yake ifanyike, badala wote wafanye the same.
Yeah, lack of mutual cooperation.
Kila mtu anataka different different, na sio mko one.
Yeah.
Juu marriage ni inamaanishanga bringing together to one.
Yeah, so cooperation, from the word cooperation, inamaanisha ni to come together with one goal. Unaona? So una find that this person hataki kucooperate. Unaona? One of the spouse, ama the female ama the male, no one wants to cooperate. Kwanza when it comes to bills, I've seen people break big marriages, big wedding marriages juu ya bills. Eh? Mtu mmoja anataka wewe lipa rent, provide for food, school fees, fanya kila kitu, na mi pesa yangu ni ya kuwekaeka. Like seriously, hatusaidiani hapo. And I thought a wife was supposed to be a helper.
Yeah,
Kwanza I'm coming against those women ama those girls out there wenye mnasema ati I want someone who will provide everything.
everything.
I'm sorry for you. You have to be responsible.
Sasa ukikaa kwa nyumba na ukipata watoto utawatekia, na kama ni kitu emergency,
Yeah. Yeah, I've seen a certain woman amekaa hivyo, watoto wanakaa njaa, ati, na ukimuuliza reason ni gani, ati bwana hajafika.
bwana yuko
Seriously, it's your child. Like unashangaa, huyu ni mtoto wako, changamka.
hadi unaweza fikiria ni step mother.
Hata step mothers wengine wanakuanga wazuri.
Mtoto analia, analia ati tunangoja baba yake alete. Na si ati huyu mama hana pesa. We are not talking about ati mama hana pesa. Ako nazo. But hataki kutumia.
Lakini hadi ionekanangi mahali inaendanga hiyo.
Mutual cooperation hakuna, ameshazoea nipe, nipe, nipe. My friend, be independent right now venye uko single. Ndio ikifika hiyo time uko umelearn vitu zingine, lazima msaidiane. When analipa rent, wewe changia kwa kitu ingine. Unaona? Si ati lazima male afanye kila kitu in the house. A marriage is supposed to be a union. Si ati wewe si kusponsiwa, ati umekuja ukaangia hapo ufanyangwe kila kitu.
Unajua watu wengi wanasemanga chenye ni chako ni chetu na chenye ni changu ni changu.
No, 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 no.
Badala na sasa uko na watoto sijui wangapi na unasema tu hivyo ni kama ni mtu mwenye una mtu, una familia.
You have to support each other. Yeah. So guys, let us work on mutual cooperation. Cooperate with each other. Huyo akitoka na hii idea, put it on the table, discuss it. Kama inaleta manufaa, changieni and grow together. Haya, number 4, the fourth cause that is causing broken marriages. Marital expectations. This is another one. Eh? Amaji, it's another hot one. Marital expectations. We are saying that ukiingia kwa marriage when you were single, there were expectancies. Kama sahi kwanza young ladies unasikia hey, because wamewatch soap opera, wana sijui tall, dark and handsome, I don't know, muscles, sijui nini nini.
Tall, brown, sijui anakaaje.
We are not saying that it's bad to have or to have some things, desires that you want, but seriously, sometimes unapatanga hizo si expectations zenye zilikuwa,
To have dreams. Huyu mwenye unasema kuya ameunga ndiye atakuweka ngumi kwa nyumba.
si ndio? Sometimes wewe unapanga and that is the failure of you not knowing God when you are single. Saa zile uko na time juu utaanguka kwa msee mwenye wewe unaona figure, unaona physique yake ama unaangalia mfuko yake, because hujui Mungu, so hajakufundisha vitu zenye unafaa kuangalia in a man or in a woman, unaona?
Kuangalia
So whatever comes by your way, unapita nayo, which is very wrong.
unachukua.
And that's why unapata people 2 weeks, barely 2 weeks in marriage, mangumi ndio hizo, rudi kwenu. Rings watu wanagongana nazo kwa nyumba, sijui yeye nini.
Hata wengine wakwangi wameoana. Ni ile mnakutana kwa njia, mmekaa wiki moja mnajuana, wiki ingine mnaishi pamoja.
Imagine. Yeah,
Na ni hivyo.
seriously, where are we headed to? There's nothing wrong with marriage. Kwanza hii kitu watu wamekuja kusema ati sijui, yani hii kitu ya violence inakuja kuharibia marriage sifa. Marriage is very good. It is God ordained. Unaona, ni kitu yenye God alicreate ikuwe mzuri.
But unajua marriage kama ijabondiwa na God hakuna vile itawaka.
Eh? Yeah.
Hata kama kuna zenye hazija nini, lakini kuna vile hiyo Mungu anawekanga glory na love kwa hiyo nini marriage yenyu inakuwa hadi watu wengine wana admire huko nje.
Inakuwa fruitful na productive. So what we are saying, lack of mutual, what is it? Lack of marital expectations.
Marital expectation.
So tumesema, for example, you entered in this marriage with a certain expectation. Maybe wewe unafikiria this guy atakuwa ananifanyia hivi, ananifanyia vile, but then it turns out that's not who he is. So you find people, they are killing, yani anatry kuforce a certain character in someone. You are trying to make someone to be someone else, which it can't happen. So you work, yani, that's why we said accept each other, uplift each other, understand that person. Unaona, usikuwe na expectations zingine crazy na huyu mtu hata haezi, na we mwenyewe pia hata huwezi fikia.
Ndio maana mtu anaambiwa mkuwe best friends kwanza, mkuwe marafiki, ujue the kind of family that she has or he has, ama the behavior yenye anakuanga nayo.
Yeah.
Unajua hadi kuna wenye wao huenda kwa wazazi anamuuliza this guy anapendanga nini, anapenda kufanya nini. Hivyo unataka kujua, but unaona siku hizi unajua wanasemanga love is not real.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio maana unapata mtu wanapigana juu ya hiyo.
My goodness. Try, as we have said, try to compromise with each other. Marriage is very good and it's sweet. Number 5, infidelity. I don't even know where to begin.
Hiyo ndo iko common, I mean, hiyo iko common.
Eh? Infidelity, which starts with you as a single person. Again, hii ni shida inaanzanga when you are alone. Because you are used to, kwanza By the way, if you're watching pornography as a youth, I am very sad for you because you are in for trouble. That one is a trap yenye itakutrap you and your mental growth. Eh? Pornography, it's a bad thing.
Ama
Inafanyanga you, when you get into marriage, you are not satisfied with one person, and that's where infidelity comes in. Eh?
unajua siku hizi sites zimetokea mingi hadi yani kila kitu imekuwa open, whether ni mbaya ama ni mzuri.
Yeah. Yeah. I don't even know where we are going to grow from.
Sasa kenye iko ni wewe mwenyewe venye uko ndio ina matter.
Dunia imeharibika. Yeah. You have to be a principled person. Have your own self-discipline.
Eh.
Unaona? Stop watching those things. And if you are already an addict, please pray to God. Find counsel. Yeah? Seek counseling. Keep away from those things. Because they are going to break you. They are going to destroy you. This is not even hatujaingia kwa marriage. When you are single, it's not okay to watch porn. It's not good. It's bad. It's bad kabisa.
Ndio maana mtu anaambiwa nini, ukiwa single try to know yourself, ujijue na ujue hii ndo limits yenye mi nafikishanga na siwezi fanya hii hata iwe nini.
Yeah. So infidelity inazaliangwa na hizo vitu, pornography. Ama unapata msee tu, unfaithfulness. Eh? You become an unfaithful person. Again, it goes back when you are single. You know, unfaithfulness, it doesn't have to be at in a marriage. It happens even in jobs. Maybe unaiba tu pesa pesa hapo kwa boss. That's also infidelity.
Ah, ama hadi nitasema nini, maybe hadi marafiki,
Unaona? Yeah, even to friends.
hadi shule, yani hii kitu iko kila mahali
Infidelity and unfaithfulness, it's a large, large topic, but mainly in marriage, in a destroy marriages. We've seen even men bringing a woman inside the house yenye bibi yake ako.
yako.
Like, seriously, why are you not even respecting your children? Eh?
Unajua people siku hizi they want this, alafu hiyo akishaona amemaliza nayo, anaona hiyo ni useless, anaenda ingine, hiyo pia ni useless, anaenda ingine pia ni useless.
Yeah.
Hai, hadi unashindwa hai.
What is happening to the world? What is happening? Eh? So people, please let us change. Stop cheating on your wife. Stop cheating on your husband. Eh? Stick to that one person.
The question is, mbona why in the first place ulijichagua kuolewa if you knew hautatosheka?
Hautakaa na mtu mmoja. Eh? You know, people say ati is the work of the devil. Sijui wanasema it's not my fault. It's not what you think. It's the work of the enemy. Hakuna, it's your work. It's your hard work. Eh? The minute ulianza kuchekacheka na huyo mtu hapo nje, what were you thinking? Eh? Of course, one thing will lead to another, which leads to another.
Hiyo unajua, hiyo hadi inamaanishanga urespect mtu mwe. Unajua huyu mtu ameenda kazi maybe, yeye anajua ameacha bibi yake kwa nyumba. We na wewe umeenda kutafuta mtu mwingine.
Yeah.
Kama kuna siku mwingine ati juu mtu ana pesa sana kimbilia mwingine.
Sikia sasa.
Anaona sasa ni useless. Ye ni useless. Na sasa hiyo mali alimtoa, mali alitolewa hadi akijaribu kurudi kwa hawezi kujitoa.
Haezi jitoa kama si huyu angetoka anywhere, angekufa kwa poverty. So why are you running to another person and yet huyu ndio ati mligrow na yeye?
Money is not everything.
Hi. Yeah, true. That's kwanza an important point.
Money is not everything. Unajua unaweza sema unakimbilia pesa then you lose everybody.
Yeah.
Ubaki ukiwa peke yako. Sasa utafanya nini juu ukiwa unakimbilia money?
Yeah.
Hiyo saa money iko wapi?
I've heard a story. There's a certain girl, a friend of mine was telling me a story that her friend ameolewa, she's married. So she was married for the wrong reason. She was married for the money. So what happened is the guy akavutwa kazi. Si, of course akivutwa kazi si ndio hiyo. Mumeanza kukula vitu za nyumba. They sold the radio, the TV, everything. Huyo msichana alitoka. And now venye alitoka, sasa she's now anarukaruka tu from one person to another. That person even maybe hata she's sick. I don't even know what to say. Eh? Sasa angalia kitu kama hiyo, she went into the marriage for the wrong reason. All of a sudden ashaanza infidelity.
Hiyo hadi ikuangi kitu kaa hiyo ikuangi marriage.
Unaona?
Marriage, watu elewangi marriage. Marriage is a powerful thing. Kama God mwenyewe aliweka approval, ni kumaanisha ni something yenye ni beautiful.
Yeah.
Hakuna kitu yenye Mungu anaweza accept na ikuwe ni mbaya.
Yeah. Imagine God alicreate Adam na akacreate hizi vitu zote.
But venye alimaliza kucreate,